Katika haki za maulamaa kwetu ni kuwatii maulamaa fi ghairi maasiya, katika isiyokuwa maasiya, kama vile ulatul umur, kuwatii viongozi fi ghairi maasiya. Qala sallam innama at-ta'a fil ma'ruf. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale viongozi katika nyinyi. Yaqulu al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah, al-muradu bi ulil amri man awjaba Allahu ta'atahu min al-wulati wal umara. Qala hadha qawlu jamaahiri as-salaf wal khalaf min al-mufassirin wal fuqaha wa ghayrihim, wa qila humul ulama'u. Hii ni kauli ya kundi la salaf, tafsiri ya kundi la salaf na hao waliokuja nyuma katika mufassirin na ulama wa fiqh na wengineo. Pia imesemwa ni ulama, hiwa ulil amri minkum, na wale maulama wenu. Waqila humul umara wal ulama, ni viongozi na maulama. Qala wadhālika lianna al-umaraa ya'khudhuna ahkama ash-shari'a min al-ulama, sababu hawa viongozi wanachukua hukumu za kisheria kutokana na maulama. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah pia amekwenda katika tafsiri hii ya Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah kwamba wa ulil amri minkum ni ulama na umara, ni maulama na hawa viongozi, kwa sababu viongozi wanachukua hukumu za sheria kutokana na maulama, kwa wanaingia katika ulil amri minkum. Ni wajibu wetu kuwatii maulama na kutowaasi maulama katika fatawa zao. Lakini utaona mahizbi jinsi wasivyo na haja na maulama, wanatoa fatawa zao za vichwa vichwa vyao, akili akili zao za kihizbia hizbia, bila kuangalia fatawa za maulama. Allah subhanahu wa ta'ala ameliinua jambo la hawa maulama kuliko viumbe vingine. Faqala subhanahu wa ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah amewainua daraja nyingi wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa ilmu. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri ya hii ameelezea mengi. Thumma qala as-sabi'a qawluhu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ay fi thawabi fil akhirah wa fil karamati fid dunya, fayarfa'u almu'mina ala man laysa bimu'min wal 'alima ala man laysa bi'alim. Asema Allah ameuinua daraja nyingi katika thawabu huko akhira na karama hapa duniani. Allah anamuinua mumin kuliko asiyekuwa mumin, na anamuinua alim mwana wa chuoni kuliko asiyekuwa alim. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala madaha Allahu al-ulamaa fi hadhihi al-aya, Allah amewasifu maulama katika aya hii. Wa fi sahih anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akienda na Abdullah ibn Abbas katika majlisi ya Mtume sallam. Alikuwa akienda naye Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika vikao vya ilmu vya Mtume sallam, na masahaba wapo, anakwenda naye. Ni mdogo, alikuwa mdogo wakati huo. Wanasema Ibn Abbas Mtume alipofariki ana miaka kama 13 hivi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, habru hadhihi al-umma, alipofariki Mtume ilikuwa na miaka kama 13 hivi, wengine wanasema 10, lakini tufanye hiyo 13. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akienda naye katika majlisi hizo za Mtume na masahaba wapo hapo. Sasa masahaba wakamuuliza Umar ibn Khattab, mbona waja naye huyu? Sisi mbona hatuji na watoto wetu hapa? Wewe waja naye huyu Abdullah ibn Abbas na wakati ni mtoto. Akamwambia ngojeni, ngojeni Mtume amalize kutoa darsa hapa, halafu mimi nitakuulizeni swali. Akawaita, akawauliza, qauluhu ta'ala Idha jaa nasrullahi wal fath. Nini maana aya hii na sura hii? Sura hii nzima ina maana gani? Nini lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kumteremshia mtume wake suratun Nasr? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nini lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kumteremshia Mtume Muhammad sura hii? Wakanyamaza. Akamuuliza Ibn Abbas, wasemaje Ibn Abbas katika sura hii? Ibn Abbas akamwambia, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'lamahu iyahu, ni umri wa Mtume sallam unataka kumalizika, Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha mtume wake. Ni kuelezea kwamba umri wa mtume unakurubia kumalizika, ndiyo maana ya sura hii. Umar akasemaje? Ma a'lamu minha illa ma ta'lamu, mi sijui isipokuwa hivyo hivyo unavyojua ndio ninavyojua mimi. Wa haqqan wasema mufassirin, mtume hakuishi sana baada ya sura hii, hakuishi muda mrefu baada ya sura hii. Mnielewa ilmu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mnielewa sijui fadla za ilmu na maulama. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala anawainua kwa kitabu hiki watu na anawakwaza wengine. Ilmu, anawainua maulama kwa kitabu hiki na anawakwaza wengine. Kadhalika ahlul ilmi hum ahlul khashyah, maulama ndio watu wenye khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni wao wenye khashia, ndio waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakuna vingine, wanaomuogopa Allah katika waja wake ni maulama peke yao. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah akielezea aya hii qala hadhihi alaya ayatun adhima wa hiya tadullu anna alulama billah wa bidinihi wa bikitabihi alazim wa sunnati rasulihi alkarim hum ashaddu an-nasi khashyatan lillah wa akmaluhum khawfan minhu subhanahu wa ta'ala. Aya hii tukufu inafahamisha kwamba maulama wanaomjua Allah, wanaojua dini yake, wanaojua kitabu chake kitukufu na sunna za mtume wake mtukufu, ndio watu wanaomwogopa sana Allah na ndio wakamilifu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fal ma'na innama yakhsha Allah min ibadi alulama, qala alkhashyatu alkamila, wanaomwogopa Allah kuogopa kule kamili, humul ulamau billah, ni wale wenye kumjua Allah, alladhina arafu rabbahum biasmaihi wa sifatihi wa adhimi haqqihi, wale wanaomjua Allah wakamjua Mola wao, wakajua majina yake na sifa zake na ukubwa wa haki yake, watabassaru fi shari'atihi wa arafu ma indahu minan na'im liman ittaqahu, wakajua starehe zilizo kwake kwa yule atakayemcha Allah, wal adhaba liman khalafahu wa asahu, wakajua adhabu ya Allah kwa atakayemkhalifu na kumuasi. Fahum likamali ilmihim billah hum ashaddu nnasi khashyatan lillah, kwa wao kwa ukamilifu wa kumjua kwao Allah ndio watu wakubwa zaidi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akmalu nnasi khawfan min Allah, na ni wakamilifu wa watu kwa kumwogopa Allah. Wa ala rasihim ar-rusul wal anbiya alayhim as-salatu wassalam, fahum akmalu nnasi khashyatan lillah subhanahu wa ta'ala wa ta'dhiman lahu. Thumma khulafa'uhum al-ulama'u billah wa bidinihi wa hum ala maratiba fi dhalika mutafawita. Baada ya mitume kisha ni makhalifa wao mitume ambao ni hawa maulama wanaomjua Allah, wanaojua dini yao, na wao wako maratib, wanatofautiana katika elimu. Thumma qala rahimahullah, walaysa ma'na al-aya anna ghayrahum la yakhsha Allah azza wa jalla, si maana ya aya hii kwamba wengineo hawamwogopi Allah.
Wasiokuwa maulama hawamuogopi Allah, lakin khashyatullahi fihim mutafawita. Bal qala, lakini kumwogopa Allah kuna tofautiana. Qala fakullama kana almu'minu absara billah wa a'lama bihi wa bidinihi kana akhwafahu lillahi akthar. Kila mtu anavyokuwa na ilmu sana, anavyomjua Allah sana, akajua dini yake, huyu anakuwa anamuogopa zaidi Allah kuliko wengine. Wa kullama qalla alilmu wa qallat albasira qalla alkhawfu min Allah wa qallat alkhashyatu minhu. Kila ilmu inavyokuwa ndogo, basira inavyokuwa ndogo, ndio kumwogopa Allah pia kunakuwa kuchache. Qallat alkhashyatu lillah. Maneno tafsiri ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, baqiyatu salaf. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusu ahlul ilmi bitakrim watashrif. أخرج الإمام الترمذي بسند صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في حجرها وحتى الحوت لا يصلون على معلم الناس الخير. Allah na malaika wake na watu wa mbinguni na ardhi, mpaka hawa sisimizi walio katika tundu zao, hata samaki wanawaombea muallimu nasa alkhaira, mwenye kuwafundisha watu khairi. Hawa maulama wanaombewa mpaka na samaki wanawaombea maghfira maulama. Idhan katika aqida za ahli sunnati wal jamaa ni kwamba wanamwabudu Allah na kujikweka karibu na Allah kwa kuwaheshimu maulama bila ghuluwin wala jafa, bila kupetuka mpaka wala kufanya uzembe kwa maulama. Wanawaheshimu maulama, wanawatii maulama fi ghairi maasiya, bila ghuluwin wala jafa. Hatupetuki mpaka, la, hakuna kupetuka mpaka ukaweka maulama kama mitume. Hakuna anayefanya hivyo katika Ahlus-Sunna. Lakini tunawaheshimu maulama, tunawasikiliza maulama, tunawatii maulama na kufuata fatawa zao. Wamefanya kazi kubwa maulama wa sunna. Yaqulu Abu Ja'far at-Tahawi fi tahawiyatihi rahimahullah, qala wa ulama'u salaf min as-sabiqin wa man ba'dahum min at-tabi'in ahli al-khair wal athar wa ahli al-fiqh wan nadhar la yudhkaruna illa bil jamil wa man dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Anasema Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullah, maulama wa salaf ambao ni wale sabiqin waliotangulia na waliokuja baada yao katika tabi'in, watu wa khairi na watu wa hadithi na watu wa fiqi na watu wenye nadhar, maono mazuri ya dini, hawatajwi isipokuwa kwa uzuri. La yudhkaruna illa biljamil, hawatajwi hawa isipokuwa kwa uzuri, na anayewataja kwa uovu fahuwa ala ghairi sabila, hayuko katika njia huu ya Uislamu, hayuko katika njia sahihi anayewataja kwa ubaya maulama hawa. Yunsabu ila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu hadhihi al-abyat: mal fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bi'ilmin ta'ish hayyan bihi abada an-nasu mauta wa ahlu al-ilmi ahya'u. Mal fakhru illa li ahli al-ilmi, hakuna fakhri isipokuwa kwa hawa maulama. Innahum ala al-huda, innahum ala al-huda liman istahda adillau, hao katika uongofu kwa wanaotaka uongofu wafuate fatawa za maulama. Hawa ni adilla, wenye kufahamisha na wenye kufundisha huda, muongozo huo wa haki. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, thamani na kiasi cha kila mtu ni vile alivyokuwa akifanya wema wake. Waljahiluna li ahli ilmi a'dauhu, wajinga ni maadui wa maulama. Waljahiluna li ahli ilmi a'dauhu, Wajinga ni maadui wa hawa ahlul ilmi. Ukimwona mtu anawakashifu ahlul ilmi, huo ni mjinga. Fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, fuzu kwa kupata ilmu utaishi hali ya kuwa uko hai milele. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, watu wamekufa lakini ahlul ilmi wako hai. Kila siku tunawataja, mara qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si tunawataja qala Abu Bakr as-Siddiq, qala Ali ibn Abi Talib, tunawataja maulama, tunawataja qala Sheikh Ibn Uthaymeen, qala Sheikh Al-Albani, tunawataja maulama. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Atakayemtaja mjinga nani? Mjinga amekufa. Kuna mtu atamtaja mjinga? Hakuna atakayemtaja mjinga. Akhul ilmi hayyun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu wa dhul jahli maytun wa huwa yamshi ala ath-thara yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Akhul ilmi hayyun ba'da mautihi, mwenye ilmu kama yuko hai baada ya kufa kwake. Tunawataja, tunaombea rehma kila siku, fulan rahimahullah, Sheikh Muqbil rahimahullah, Sheikh Albani rahimahullah, tunawataja maulama. Akhul ilmi hayyun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu, mifupa yake imeshaoza chini ya mchanga. Lakini wadhul jahli maitun wa huwa yamshi ala thara, mjinga ni mwenye kufa anatembea tu katika ardhi, si ndio? Wadhul jahli maitun wa huwa yamshi ala thara yuaddu min al-ahya'i wa huwa adimu. Nani atakayemtaja mjinga katika darasa? Athari mbaya za wenye kuwakashifu maulama. Namalizia athari mbaya za kuwakashifu maulama. Anayekashifu maulama wa sunna huwa ni kwamba anampiga vita Allah azza wa jalla, wa mutawaadun min Allah bil muharaba. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, faman aada awliya Allah faqad aadahu, anayewafanya maadui hawa mawalii wa Allah maulama, huyu anamfanyia uadui Allah. Wa man aadahu faqad harabahu, anayemfanyia uadui Allah huyu anatangaza vita na Allah. ولهذا جاء في الحديث من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، الحديث القدسي. Anayemfanyia uadui na adui wangu, anayenifanyia uadui na walii wangu, huyu namtangazia vita. Alulama wa awliya Allah, hakuna shaka kwa hilo. Man aadali waliyan faqad adhantuhu bilharbi. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, qawluhu man aadali waliyan, qala al-muradu biwali llah al-alimu billah المواظب على طاعته المخلص في عبادته. الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله akifasiri hadithi hii القدسي من عادالي وليا، قال قوله ولي من عادالي وليا المراد بولي الله العالم بالله، mwanachuoni mjua Allah, mwenye kudumu juu ya taa yake, almukhlisu fi ibadatihi, mwenye ikhlas katika ibada zake. Ibn Qayyim rahimahullah naye akielezea maulama ya sunna, qala wakadhalika muadatuhum wa muharabatuhum muadatu wa muharabatu lillah, kuwafanyia uadui maulama na kuwapiga vita maulama ni kumfanyia uadui na kumpiga vita Allah azza wa jalla. Nani anayeweza kumpiga vita Allah azza wa jalla? Nani anayesubutu hivyo? Kwa wanaowafanyia uadui maulama wakawachukia maulama, wajue kwamba wanamfanyia uadui Allah. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه محبة العلماء دين يدان الله به. قال صلى الله عليه وسلم من عادالي وليا فقد بارزني بالمحاربة. Kuwapenda maulama ni dini, Allah anaabudiwa kwa kuwapenda maulama. Ni moja katika kujiweka karibu kwa Allah kuwapenda maulama hawa sunna. Qala sallallahu alaihi wasallam man aadali waliyan faqad barazani bilmuharaba, anayenifanyia wadui na wali wangu maulama hao, faqad barazani bilmuharaba, huwa anajidhihirisha na mimi kunifanyia mubaraza kwa kunipiga vita.
Kadhalik at-ta'nu, kuwakashifu maulama wa sunna ni katika amali za kijahilia. Katika amali za kujahilia kuwakashifu maulama wa sunna. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah fi sharhihi ala masail al-jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahla al-jahiliya, الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى katika masala ya 10 qala وهي رميهم أهل الدين بقلة فهمهم وعدم حفظهم واستدلالهم على بطلان الدين بقلة أفهام أهله. Kuwatupia, kuwasingizia maulama kwa uchache wa fahamu zao, na kwamba maulama hawajahifadhi. Wanatolea dalili ubatili wa dini kwa uchache wa fahamu zao, eti fahamu za maulama, wanadai hivyo. Kwa watu wa kijahilia walikuwa wakiwakashifu maulama. Mtu akiwakashifu maulama ana ujahilia huyo. Kadhalika kuwakashifu maulama wa sunna ni jinaya, ni kosa kubwa la jinai, kwa sababu kuwakashifu maulama ni kukashifu sheria hii ya Allah. Sheria hii ya Allah imefikishwa na maulama. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wadhalika anna awwala hadhihi al-umma hum alladhina qamu bid-din tasdiqan wa ilman wa amalan wa tabligha, fatt-ta'nu fihim ta'nu fi ad-din mujibun lil-i'radi amma ba'atha Allahu bihi an-nabiyyin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, na hilo la kuwakashifu kwamba mwanzo wa umma huu ndio walioitekeleza dini hii kwa kuisadiki dini hii na kuijua na kuitekeleza na kuifikisha. Kwa kuwakashifu maulamaa hawa wa mwanzo ni kuikashifu dini hiyo, inawajibisha kupuuza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapelekea mitume. Ukiwakashifu maulamaa pia unakashifu wahi, unakashifu wahi, unakashifu risala yote hii ya dini na sheria yake pia unaikashifu. Sababu unapokashifu maulama ni kwamba watu wasichukue ilmu kwao. Unapowakashifu maulama unadai kwamba watu wasichukue ilmu kwao, ndio lengo la kuwakashifu. Na hili ndio makusudio la wale mashia. Mashia wanapokusudia kuwakashifu masahaba na kuwatani masahaba na kuwalani masahaba na kuwakufurisha masahaba, lengo lao ni dini? Lengo lao ni nini? Ni kwamba watu wasichukue dini kwa masahaba. Sasa itakuwaje? Mtume amewafundisha masahaba, masahaba ni waaminifu, hakuna shaka hilo. Wangesifiwa na Allah kama si waaminifu. Masahaba wamesifiwa na Allah min fawqi sab'i samawati. Wao wanasema masahaba wamekufuru. Walikufuru baada ya kifo cha Mtume, masahaba wote walikufuru isipokuwa watatu, mashia hawa, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Kwa hiyo kuwatani na kuwakashifu maulama ni kukashifu sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, hakuna wanaokashifu maulama isipokuwa watu wa bid'a. Ukimwona mtu anawakashifu maulama, hiyo ni alama kubwa ya watu wa bid'a, kama alivyosema Ibn Abi Hatim rahimahullah. Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah qal wa alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Alama ya watu wa bid'a ni kuwakashifu watu wa hadithi, ndio alama kubwa hiyo watu wa bid'a, sawa ni wale waliotangulia au hawa sasa hawa maulama. Idhan ukimwona mtu anawataan na kuwakashifu watu wa hadithi, huo ni mtu wa bid'a, hata akijidhihirisha kwamba ni katika watu wa sunna, hata akijiita kwamba yeye ni mtu wa sunna, hata akijiita kwamba yeye ananusuru sunna, ana ndevu nyingi, anatia hinna, kanzu fupi, anasema maneno ya watu wa sunna, haitoshi, haitoshi. Maadamu wakashifu maulama, we ni mtu wa bid'a, hata ukijigamba kwamba ni mtu wa sunna, hata ukijiandika kwenye kanzu zako, wacha kusema wajiandika kwenye makanzu, mimi ni Nasiru Sunna, wewe ni mtu wa sunna shekhe. Maadamu wakashifu maulama, wewe ni mtu wa bid'a na una alama kubwa ya watu wa bid'a. Alibratu bil haqaiq, mazingatio ni kwa uhalisia, si kwa maneno. Maneno ni madai tu.
Wanadai tu kwamba ni watu wa sunna, wanadai kwamba wananusuru sunna, lakini wanakashifu maulama. Ndio sunna huo. Sunna gani? Sunna gani ya kukashifu maulama na kuwataja maulama tena kwa maandishi? Kwa maandishi wakashifu maulama kwa maandishi na kuwataja vibaya maulama, halafu wewe utakuwa mtu wa sunna? La hasha. Ni madai tu kwamba ni mtu wa sunna, lakini sio mtu wa sunna kwa sababu ni alama kubwa, kama alivyosema Abu Hatim al-Razi, wa alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Kwa ni madai tu, watu wengine ni madai tu kwamba ni watu wa sunna, lakini sio watu wa sunna, ni madai. Wadaawi ma lam tuqimu alaiha bayinatin abnauha adiyau. Wadaawi ma lam tuqimu alaiha bayinatin abnauha adiyau. Madai msipoyaekea ushahidi, watu wake hao ni madai tu, hawana ukweli wote. Kwa hiyo ni lazima kuwaheshimu maulama. La yudhkaruna illa bikhair, hawataji maulama isipokuwa kwa kazi yote hii waliofanya. Tunasoma vitabu vyao, tunafundisha vitabu vyao, wanastadili kutoka na Qur'an na Sunna, halafu hao wanawakashifu. Atokea mtu akashifu mwanachuoni mmoja, wacha kukashifu wengi, mmoja tu, huyu mtu wa sunna. Una kigezo gani cha kumkashifu mwanachuoni wa sunna? We umefanya nini? We umefanya nini katika dini? Hujafanya lolote. Wafanya biashara tu, ni mfanyi biashara mkubwa, basi ndio dini yako. Hujui vitabu vya semaji, hivyo vitabu vya maulama pia havisomi, havifundishi. Kama ingekuwa anavisoma anavijua, si angefundisha? Mbona afundishi? Hajui wameandikwa nini, labda umwandikie Kiswahili, au kina Sheikh bin Baz na kina Sheikh Albani labda waandike vitabu kwa Kiswahili ndio angevisoma. Hajui. Sasa mtu huyo alafu akashifu maulama. La, sio sunna hiyo, ni bid'a, ni alama kubwa za bid'a kuwakashifu maulama. Ndugu zangu, nilielezea mwanzo kabisa wa muhadhara kwamba masala haya ya ilmu na maulama ni masala marefu, ni mapana, ni marefu. Kiasi changu mimi pia hakina uwezo wa kutaja fadhila zote za maulama baada ya kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala maulama hawa, siwezi nikawasifu mimi kama alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nadhani hapa panatosha. Anasema, je, inafaa kuuliza jambo la kidini linalotatiza au linalohitajika au tunalohitajia ufafanuzi na kufahamu hukumu yake? Unaweza kuuliza katika mitandao ya kijamii kama vile chat nini sio kaniandikia hapo. Chat nini? GTP. Ndio hiyo. Hata sijui mambo mengine GTP ndio nini? Waulize maulama bwana, waulize maulama. Si ziko nyingine nani zao, website za maulama zipo. Waulizeni maulama, msiulize GTPC vituo vya polisi ni hivi. Anasema vipi kupinga ugawaji wa elimu ya dunia na akhera na badala yake elimu igawanywe kama elimu ya mazingira na ya mwongozo? Vipi kuhusu kupinga ugawaji wa elimu ya dunia na akhera na badala yake elimu igawanywe kama elimu ya mazingira na ya mwongozo? Yani badala ya kugawanywa elimu kwamba kuna elimu ya dunia na akhera, si ndio? Iwachwe hivi, iwe sasa kigawanyo ni kwamba elimu ya mazingira na ya mwongozo. Sasa hiyo elimu ya mazingira si ndio hiyo elimu ya dunia bwana? Ha?
Ndio hiyo elimu ya dunia ipo bado kwenye elimu ya dunia na elimu ya akhera, si ndio? Sasa hiyo mazingira sijui na nini imo katika elimu ya dunia. Kwa hiyo elimu inagawanywa hivyo, kuna elimu ya dunia na elimu ya akhera. Sasa elimu ya mazingira inaingia pia katika hii. Asema wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Dalili yao ni wa'allama Adam al-asmaa kullaha, kwamba alianza kufundishwa elimu ya mazingira. Huyo Nabii Adam alianza kufundishwa elimu ya mazingira. Nani mfasiri gani? Tuelezee bwana tafsiri yote iliyofasiri hivyo. Muulizaji, je, una tafsiri yoyote, mwanachuoni yoyote tafsiri katika salaf au khalaf ambaye amefasiri hiyo aliyofundishwa Nabii Adam ni elimu ya mazingira? Hakuna dalili ya hilo. Kama kuna dalili mufassiri yoyote imma salaf au khalaf wamefasiri hivyo tutafuata, lakini vinginevyo hatuwezi kufuata maneno yao hayo. Mimi ni jahil, sina elimu na nataka nianze kusoma. Je, nitafanyaje ili nijue sehemu sahihi ya kuchukua elimu? Je, nitafanyaje ili nijue sehemu sahihi ya kuchukua elimu? Si uliza, uliza watu, uliza mashehe wapo, maudhuati wapo, waulize ni ipi sehemu sahihi ya kuchukua ilmu. Kama hujui wewe wataka kuchukua ilmu kwa nani, waulize mashehe wamo, maduati wamo, mashehe sahihi, sio wa bid'a. Mashehe sahihi, maduati sahihi wapo, waulize nikachukua ilmu wapi. Sasa hivi hakuna asiyejua hapa Tanzania. Mimi naweza kusubutu kusema hivyo, hakuna asiyejua hapa Tanzania kwamba elimu inachukuliwa wapi, sababu dawa inaendelea vizuri sana Tanzania. East Africa hii hakuna dawa salafia ilivyoendelea kama hapa Tanzania. Kwa unaweza kusema kwamba Watanzania wote wanajua mahali sahihi pa kuchukua elimu, marakizi hizi za kisalafi, wa ala rasihim hadha almarkaz almaimun. Hakuna shaka hilo, Watanzania wote wanajua. Hasa ukiniambia kwamba mimi sijui mahali pa kuchukua ilmu, labda wewe si Mtanzania, lakini Watanzania wote wanajua mahali sahihi pa kuchukua ilmu, wanajua hivyo. Naam. Anasema huko mitandaoni kwenye vyombo vya habari tunaona wanasema majopo ya maulama Iringa au Dar es Salaam, na hao ndio maulama. Mitandaoni tunaona majopo ya maulama, baraza la maulama, hadha ni baraza la juhala, majlisul ulama, majlisul juhala, badala ya majlisul ulama tuishi majlisul juhala, ndio sawa. Pana wanachuoni hapa kweli? Hao wanaojiita hivyo ni wanachuoni, twawajua, twawajua. Hamna kitu, hamna kitu bana. Hapana, ni majina tu, majina tu. Ni majina tu makubwa, lakini hamna kitu. Twajua, wajua. Wengine wamesoma Jamia Islamia, wamekuwa masufi, wapigwa vilemba kwenye maulidi. Hakuna maulama wote bwana, hakuna. Wasidanganye watu, ni makosa sana. Wewe wajua cheo cha alim, lakini wale maulama wajua vyeo vyao, wajisemea tu, wajiandikia tu. Ni hatari bwana, hatari mtu kujiita mimi ni alim, hatari sana. Kwa falyattaqullah, wamche Allah wanaojiandika katika mitandao kwamba wao ni majlisul ulama, jopo la maulama. La la, hadha jopo la juhala, si ulama. Maulama sio mchezo bwana. Mtu kuitwa mpaka ni alim sio mchezo, si jambo dogo bwana. Mnasoma vitabu vya maulama, mnawajua. Tunawajua maulama ni kina nani na tunawajua juhala ni kina nani. Kwa mtu asisubutu kusema hivyo, asisubutu bwana.
Jambo la kuwa ni maulama ni jambo kubwa sana. Maulama wamesifiwa na Allah. Sisi tumesoma aya hapa, baadhi ya aya. Sasa wale wamesifiwa na Allah wapi? Mahizbi bwana, mahizbi wana taabu sana. Uhizbia wote ule, uhizbia wote ndio waliofanya vile. Ni salafi gani mliomsikia akasema mimi alim, sisi maulama? Kuna salafi alisema hivyo? Wanawajua maulama wa masalafi, lakini mahizbi hao ndio wanaojigamba hivyo. Uongo mtupu, uongo. Naam. Masuala yamekwisha bwana, masuala yamekwisha. Kwa hiyo barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.